Chini huku mtoto anapoingia kwenye madarasa yale ya awali, anapoanza darasa la msingi, anakuja shule ya sekondari mpaka anafika kwenye elimu ya juu, anahitaji kujengwa. Sasa kumekuwa na wimbi ya changamoto za ukatili wa kijinsia, matendo haya ya ulawiti na kadhalika na kadhalika. Sasa mwalimu, ukiacha mzazi ambaye ana jukumu la mwanzo kabisa la ulezi wa watoto wetu na kuwalinda na madhara na majanga ya namna hii, lakini mwalimu naye ana nafasi kubwa pia ya kutoa mchango wake katika kuhakikisha kwamba tunalea watoto katika mazingira salama ili baadaye waweze kuja kuwa raia wema na raia ambao hawana hizi changamoto zinazotokana na madhara ya namna hii. Kwa nini nasema hivyo? Ukitizama na ukipiga hesabu, mtoto anatumia muda mwingi zaidi kuwa shuleni kuliko nyumbani, na maisha yake mengi, yani mtoto kuanzia anafika miaka 5 mpaka anakuja kumaliza shule, muda mwingi anautumia kukaa shuleni. Kwa hiyo sisi walimu pia tuna jukumu la kuhakikisha tunaendelea kufanya malezi, lakini kuwajenga hawa watoto wetu ili waweze kutambua vihatarishi, lakini waweze kutoa taarifa pale wanapokutana na changamoto hizi za ukatili wa kijinsia. Katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji wa kipekee kabisa katika kada hii ya walimu. Kwanza mmetamka ninyi wenyewe, mnatambua kwamba amefanya jitihada za kuwapandisha vyeo wale wote waliokuwa wanastahili kupandishwa vyeo. Kwa hiyo walimu wetu wote wale waliokuwa wana sifa ikiwemo kupandishwa vyeo kwa mserereko, basi wamefanyiwa hivyo. Na katika mwaka 2023 2024 walimu waliokasimiwa kupandishwa vyeo walikuwa ni 74,277, lakini waliopandishwa vyeo ni 158,916, sawa na asilimia 214 ya waliokasimiwa kupandishwa vyeo. Mbunge wenu Stanslaus Mabula kazi hii anaiweza, na ninyi ni mashahidi. Ni mnyenyekevu, ni mchapakazi, ana maarifa, ni mbunifu. Mmeona jamani, ametuonyesha documentary. Mnafikiri kila mtu anafanyaga mambo ya kisasa kama haya? Ni kujiongeza. Lakini amesikia walimu leo mna shughuli yenu, na yeye amekuwa ni sehemu yenu. Tunaona kwenye michezo yupo anashirikiana na vijana, kwenye miradi ya maendeleo yupo amepanda kwenye pikipiki na yeye anazunguka na wananchi. Kazi hii Mheshimiwa Stanslaus Mabula anaiweza. Tuendelee kumtuma, tumtume ili aweze kushirikiana na serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba, tupelekee salamu. Sisi Nyamagana kwa miaka hii minne ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumepokea fedha za miradi ya maendeleo zaidi ya shilingi bilioni 400. Sasa nikisema bilioni 400, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikaanza kuichambua kwenye sekta yako ya elimu msingi na sekondari, nikaenda afya, nikaenda kwenye miundombinu. Hapa nazungumzia biashara, labda nazungumzia usafirishaji, nazungumzia barabara, kwa sababu yote hayo yanapokamilika tunarahisisha sana kazi ya walimu ili waweze kufika kwenye vituo vyao na kufanya kazi vizuri. Lakini tunaishukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameendelea kuwezesha wizara yako kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza leo kupata nyumba za walimu za kutosha, tumeanza kupata mabweni ya watoto wetu ya kutosha kwenye msingi kwa ajili ya watu maalum, lakini na sekondari kwa ajili ya kuendelea kuwalinda watoto wa kike.